Kiongozi mstaafu wa chama cha ACT Wazalendo Zitto Kabwe ameelezea kukerwa na tabia ya serikali kuvizuia vyama vya upinzani kufanya mikutano ya kisiasa katika makazi inayodaiwa ya wakimbizi. Kinachomkera hasa ni kile alichokieleza mwaka 2008 na 2010 serikali ilitoa uraia wa wakimbizi 162,000 wakiwemo wa kata za Katumba na Kanoge mkoani humo. Iweje leo upinzani uzuie kufanya siasa katika maeneo hayo? Kabwe amesema hayo alipokuwa katika moja ya mikutano ya hadhara mkoani Kigoma ikiwa ni mwendelezo wa ziara ya chama hicho. Amesema upinzani unazuiwa kufanya mikutano hiyo wakati Chama cha Mapinduzi CCM kikiruhusiwa na hata getini kuna bendera ya chama hicho tawala. Amesisitiza kwa sababu watu wa kata hizo walipewa uraia wana haki ya kushiriki shughuli za kisiasa ikiwemo kuchaguliwa na kupiga kura isipokuwa kugombea urais. Hata hivyo, ameitaka serikali kuwaondoa wakuu wa makazi katika maeneo hayo kwa kuwa hakuna wakimbizi tena na wachache waliopo wahamishwe kwenye kambi nyingine. Katika mkutano wake huo, Kabwe ametangaza marufuku ya viongozi wa ACT Wazalendo wa eneo hilo kutoa taarifa kwa mkuu wa makazi pale wanapohitaji kufanya mkutano, badala yake wakazitoe polisi.